Tunaomba tukipiga magoti, kama haitawezekana, the next coming election you are not going to give anyone who is not caring for us. Ama vipi jamaa? We are not going, hatutapatia, sisi tunasema straight forward, we are not fearing anything. Tunasema straight forward. Kama chama ni yuko hapa, hii habari ifike kwa mheshimiwa wetu. Kura zinazokuja hatuchagui mtu ambaye atushughulikie sisi, hata kama wewe ni mzaliwa wa hapa, bora tupatie Mjaluo ama Mkamba atoke huko atusaidie, maana ndugu zetu wa Kidigo hawa wataka wakae kefo wachore wale migokaa tu, pesa za vijana zinaliwa mgokaa. Kwa hivyo mheshimiwa, tunalalamika na wewe mheshimiwa, ikiwezekana tunataka tukuone face to face. Tuna malalamishi mengi sana. Mimi ndo kiongozi wa vijana Pwani Likoni, BMU ndo makazi yangu. Sina mengi, tunashukuru kwa kuja kwenu. Kidogo tulichosema habari iwafikie hao wakubwa wetu kwa jamani, mbele mbele.
Coast Guard wanakwambia sijui kwavuliwa huku, sijui kwavuliwa huku. Sasa bahari hii nauliza tukavue wapi? Na si ndio wenye bahari? Baharini bana kuna mikondo ya kuvua, mikondo ambayo ya kuvua ni ile hatari, na mikondo hatari twajua. Kwa hiyo bana, si twaomba bwana rais, kama wanisikia vizuri sana tena, naomba sana, mimi nasema uje Mombasa mwenyewe ili neno ulitatue, maana tunakufa na njaa wakati wote. Kama sasa ninavyokuambia, nishavuta unga, nishakunywa chang'aa na sina lolote hapa, na nikitoka hapa hata sijui nitafanya nini, nategemea ile bahari kule. Kwa hiyo sea never dry, kama unaelewa maana sea never dry, bahari haikauki na fisheries kawaida iendelee. Mameli yale yalikuwako manini bakora yarudi pia, alikuwa anatusaidia vile vile, zile meli kule ilikuwa zinatusaidia zikija kama vile.